Jicho niaje? Oya Pepe, heshima yako legend, ni aje ase. Oya, najua wengi mnaweza msijue, lakini mpigieni makofi yule mzee mwenye kibaragashia pale. Yule ni legend. Yule ni legend, yule ndo Pepe comedian. Oya, sasa hivi kwanza tumefikaje hapa?
Uwezo wa Mungu tu.
Umeshawahi kuona? Wewe umejibu haraka haraka we baba. Uwezo wa Mungu uliuona wapi? Oya, zi, mshajiuliza mmefikaje hapa yani? How comes leo mko kwenye show ya kiredio man? Jiulize hilo swali. Hebu kwanza jipigieni makofi mmefika kwenye show ya kiredio, acheni duanzi wazee. Acheni duanzi, mmefika man. Yeah man. Unajua wangapi ni Martin Luther fans hapa ndani? Wangapi wamkubali Martin Luther? Hakuna eh? Kenge nyie. Watu wenzenu wanasoma pumbavu, mnapoteza muda madarasani. So Martin Luther ameshawahi kusema kitu kimoja kwenye moja ya speech zake famous inaitwa I Have a Dream. Martin Luther once said, "I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. And I have a dream today that someday my children live in a nation where they will not be judged by what they smoke, but by the content of their character. I have a dream today." Najua miaka 10 mbele haya mambo yanaweza akahappen, mtu akasema, Msosa alikuwa ni Martin nini?" I want to tell you this guys, I'm not a Martin, but I have a dream. I have a dream, but I'm still dreaming to actualize my dreams. But now my dreams are my worst nightmares. And my worst nightmares in my mind, because my mind is on a debate. So I had to get high and meditate. Let me elaborate, because my feelings are about to evaporate. My heart is proposing I should propose to her, but my mind is telling me I should stick to comedy. That's what brought me to there. She's a good girl, I'm a bad boy with a good heart. Moyo wangu kama nanasi nje una miiba ndani ni mtamu. I'm not okay, and it's okay not to be okay. Okay stands for ordinary knowledge. I'm not okay because my knowledge is extraordinary, and that's why I dropped out of college, okay? Wasomi ni aje? Ochocho. Wasomi nadhani mnajua kwamba nchini kwetu matumizi ya bangi ni kosa la jinai, ndio? Nchini kwetu mtu aliyeua na mtu aliyevuta bangi wanakosa sawa. Mtu aliyebaka na mvuta bangi wana makosa sawa, ni miaka 30. Na mimi naielewa serikali yetu kwa sababu kuna matukio ya kihistoria yametufikisha hapa tulipo leo. Nataka tujue tumefikaje hapa. Wangapi wanaijua the Ngoni Migration? You Ngoni Migration, right? Ngoni Migration ilianza mwaka 1820 hadi mwaka 1860. Sitaki kusema Wangoni ni wana wa Israeli, lakini walitembea miaka 40. Kiongozi wa Ngoni Migration alikuwa anaitwa Zwangendaba. Alikufa mwaka 1848. Sitaki kusema Zwangendaba ni Musa, wala sitaki kusema Tanzania ni nchi ya ahadi, lakini Zwangendaba na yeye hakuiona Tanzania. Na mimi ninahisi, sina uhakika sana, nahisi ile migration ilitokana na matumizi ya bangi. Huwezi ukatembea miaka 40 kama una akili za kawaida. Unakuta Zwangendaba alikuwa amesimama mbele ya Wangoni wenzake kama hivi, yuko na kitu chake. Sasa najua huyu mpekane ashakuona si maboya, au sio? Hapo kama vipi? Inabidi tutembee hadi huko Tanzania. Akasimama mama mmoja,
Zwangendaba, nina swali.
Akaambia, ehe mama, swali lako.
Sasa.
Sasa huko Tanzania tunafikaje? Hizi nyungo zenyewe hazitutoshi, tutapaaje?
Songe Ndaba akapiga pafu moja la heshima huku ana smile. Akamwambia swali zuri sana mama. Hapa tuko South Africa. Na hapa ni Tanzania. Eti mama utashinda kutembea pale hapa. Hamwezi amini wale kenge walitembea miaka 40. Na kama walitembea miaka 40 maana yake walikesha. Hapo ndipo linapokuja jani la pili lililokatazwa na serikali yetu. Usitake kuamini kwamba walitembea wakiwa hawali mirungi. Mirungi iliwafikisha Tanzania bila kulala kenge wale. Na mimi sitaki kusema kwamba Tanzania ni nchi ya ahadi, lakini kuna matukio yametokea Tanzania yanatuonyesha sisi ni watu ambao tuko kwenye nchi ya ahadi wazee. Ilikuja corona, dunia nzima ikaenda lockdown, sisi tukaenda lockout. Tukiwa na rais wetu John, piga kelele kwa John yake. Walituambia inakuja jobo. Jobo kikaishaishia hapo, sijui bahari gani, kaona hii ni nchi ya ahadi. Ikarudi ilipotoka. Kuna tukio lingine la kihistoria linanielekeza kwa nini nchini kwetu uvutaji wa bangi ni kosa la jinai. Wangapi wanaijua the Anglo-Zanzibar War? Hakuna. Wasomi wa kizazi hichi mbona ni makenge hivi? Hamjui. So Anglo-Zanzibar War ni vita iliyotokea Zanzibari mwaka 1896 tarehe 27 Agosti. Hivi ndio vita fupi kuwahi kutokea duniani. Vililasti kati ya dakika 35 hadi 42. Yaani vita ilianza afu ikaisha. Na kwenye ile vita walifanikiwa kufa Wazanzibari 500 na alijeruhiwa Mwingereza mmoja. Sio tu Mwingereza, alikuwa ni baharia. Piga kelele kwa mabaharia yake. Hapo ndo mabaharia walipoanza kazi. Sasa mimi binafsi, haipo kwenye historia hii, binafsi na mawazo yangu, nahisi Sultani alikuwa yuko zake ghetto anakula kitu, wakamfuata wale watu wake wa karibu, Sultani, Waingereza watuvamia sie. Sultani akamwambia hamna, sio Waingereza, hichi kitu cha Hashim hichi kikali hadi unasikia mabomu. Hamwezi amini, walikufa wakaenda kuzimu, na siku ya tatu hawajafufuka kenge wale, kwa sababu Mungu hawezi pokea watu kama hao kwake. Wazee, nimekuwa single kwa muda mrefu sana. Nimekuwa single kwa miaka mingi sana. Hakuna kitu kinamtesa mwanaume kama kuwa single alafu una vilainishi karibu ukiwa geto. Kuna muda akili inakwambia wewe baba yako. Unanyanyuka kabisa. Unachukua kilainishi chako unakiangalia. Sasa mbona huyu ni baby tu afu yuko soft? Lakini unasema astaghfirullah, astaghfirullah, unakurudisha. Ila mimi kitu nimejifunza kwenye mahusiano ni kwamba hakuna kitu kizuri kwenye mahusiano kama penzi jipya wazee. Penzi jipya liko miraculous man. Unaweza ukafanya vitu vya ajabu ambavyo huvijui. Hivi unajua mtu ukiwa kwenye penzi jipya, kuna ile namna unasubiriaga text ya bebe. Kisikia ting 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 ting. Umetoa ngora chapu kwa haraka mzee. Naangalia unakutana na voda taarifa. Hapa boya. Ile unataka urudishie mfuko unasikia ting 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 ting, unatoa. Mama anakuuliza, Clay unaendeleaje mwanangu? Mama ni mjinga, nimepatia 50 aje niuliza nasubiria message ya bebe hapo, aje niuliza unaendeleaje? Nimelogwa nini wewe mwanamke? Si wazi, thank you, my name is Cleyton Msosa, that's my